Huku mvutano ukiendelea kuongezeka katika soka la Afrika, Rais wa CAF Patrice Motsepe amekutana na Rais wa Senegal Bassirou Diomaye Faye jijini Dakar. Ziara hiyo inafuatia uamuzi tata wa kuinyang'anya Senegal ubingwa wa AFCON na kuipa Morocco.
Some of the decisions that are taken by our referees, VAR operators, including some of the decisions that are taken by our judicial bodies, whether it's a disciplinary board or whether it's the appeal board, that some of those decisions do not enjoy the respect and credibility which is very important to us amongst ordinary football spectators and football stakeholders worldwide.
Motsepe amesisitiza umuhimu wa umoja na ushirikiano katika mataifa 54 ya Afrika katika kuendeleza mchezo huo.
We are here as CAF and the leadership of CAF to work together with the leadership of Senegal, with the leadership of Morocco, to ensure that the development and growth of African football.
Ameongeza kuwa CAF ina sera ya kutovumilia rushwa pamoja na kulinda uhuru wa waamuzi na mifumo ya VAR. Hata hivyo, amekiri kuwepo kwa changamoto za uaminifu katika maamuzi ya soka barani Afrika. Sakata hilo sasa lipo katika mahakama ya usuluhishi wa michezo huku CAF ikiahidi kuheshimu uamuzi utakaochukuliwa. Je, maoni yako ni yapi kuhusu sakata hili?